Ilikuwaje? Ilitukia nini mpaka akakosa uzao? Ilikuwaje? Tulijaribisha kumwambia kwamba atupe full story yake mpaka anakuja hapa, akasema mchungaji, niache nitakuja kusudia. Nakumbuka akasema nitakuja kuongea nilianzaje, ikaweje mpaka kumpata mtoto. Haleluya. Sasa huyu ni mama mkwe wake. Haleluya. Na sasa ni muda na wakati tunakwenda kumsikiza dada. Sasa dada, unaitwa nani? Aidha kwa Kiruga au kwa Kiswahili unaitwa nani? Tokea wapi? Na nini kilichokupata mpaka ukawa umekuja kwenye kanisa hili? Na shida yako ilikuwa ni nini? Ulikuwa unapitia mateso ya namna gani mpaka ukaamua kuja huku? Na baada ya kuja huku ni nini kilichotokea? Endelea. Amina. Amina. Yongera kwa sauti kwa sababu uko tena sauti yake waliki. Ehe. Kueleza uzao. Ehe.
Unastahili kupokea utukufu.
Ehe. Nzuri sana. Dada anasema alikuja hapa akiwa hawezi, lakini baada ya maombezi ameweza kupata mtoto. Yesu makofi.
Wewe ni Mungu mwanzo mwisho.
Makofi siyasikia.
Wewe ni Mungu unayeweza tokea mwanzo. Wewe
Katika jina la Yesu. Kijana sasa ameanza kusaidiwa na baada ya kuwa ameombewa.
ni Mungu Unastahili.
Sasa dada, hebu tuambie ulikuwa unapitia matatizo gani?
Wewe ni Mungu mwanzo mwisho.
Ehe.
Wewe ni Mungu unayeweza tokea mwanzo. Wewe upo.
Sawa sawa.
Wewe ni Mungu unastahili.
Baada ya kusabirwa yagira ki? Yarekera.
Wewe Mungu
Kwa hiyo kila ulivyokuwa unaingia kwenye periodi yako, kwenye siku zako, unatoa damu hiyo karibia beseni
Adhama zote ni zako.
Kufikia wamama mateso kwa mwezi mara hizi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sasa fikiria na naingia mara hii moja.
Wewe Mungu,
Nikifikiria mimi kama mimi sasa hapo huyo
peke yako,
eti mara hizi Sasa mimi mwenyewe naporudia mara moja tu ile kaka yangu ananungunika sana mara hii moja, kaka anaraumu sana mimi.
hakuna mwingine.
Sasa hivi niambie, kaka yake na huyu mara mbili anapata. Kwa hiyo angalia mzigo ambao Mungu alimtua hapa. Yesu ndiye anasema wote wenye kusumbuka na kulemewa na ile mizigo, hiyo ni mizigo anasumbuka kwa mwezi mara hizi, Mungu akamtoa mzigo. Ehe, mbele ya mama tu.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, wa jana, leo na milele, usiyechoka, usiyechuja, usiyezeeka Bwana.
Sawa sawa. Ingira mwaka sauti mama. Sawa.
Wadumu, wadumu milele. Watawala, watawala Bwana.
Sawa, sawa. Sawa.
Wewe ni Mungu umejaa utukufu na heshima.
Nzuri sana. Kadada hiyo. Hata batendakazi abasaidia jamii. Sasa nasema mwana ngugwani huo kuno wasina mtumishi hapa.
Kupokea.
Hewani namna hii sasa, mwana ngwa na wewe kameramani tuchukue mwana ngwa, anasema mtoto ndio huyu hapa, mira matro ni mwana ngwa. Jamani, makofi kwa Yesu. Aha. Dada anasema mtoto ndio huyu hapa. Mtoto anaitwa nani? Anaitwa Ivan. Vizuri sana. Sasa tukirudi kwa mama sasa, anasema kila alivyokuwa anaingia kwenye siku zake, anaingia kwenye damu mabeseni mawili au matatu, mpaka anapoteza fahamu, anazimia, wanampeleka hospitali. Wakimpitisha hospitali, wanatibu, wanafanya inachowezekana, inashindikana. Hakuna cha mimba kuonekana, hakuna cha kupata uzao, lakini yale magonjwa madhara yale mahospitali wanapima, hawaoni tatizo, tatizo linaloonekana wanatibu, wala haponi dada. Hali kabaki vile vile mara tatu mara nne tano. Akatoka huko dada anasema mume wake na yeye wakakubali aende kwa waganga wa kienyeji. Wameenda huko kwa matibabu, matabibu hao wa kichawi wa kienyeji, wakafanya inavyowezekana, ikashindikana. Mwisho wa mwisho akasema hela yetu na kwenda kuishia hospitali na kwa waganga wa kienyeji. Ndipo mume wake akamwambia, lakini kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Diki, hebu tumpeleke kule, tumekuwa tukimsikia. Haleluya kanisa, haleluya. Akasema hebu ngoja tumpeleke kule, ndipo akamleta hapa, akaanza kuombewa, lile tatizo la damu likakata.
Matendo makuu ni yako Bwana.
Haleluya. Tatizo la damu likakata. Siku ilipoendelea kupita kuingia kwenye miezi mitatu hiyo anaendelea kuombewa, akashangaa dada amepata ujauzito umerudi tena. Haleluya. Tayari ujauzito ukafanya nini? Ukapatikana, ukatokea. Dada aliyekuwa ni miss kabisa, hana tumbo, tayari kumbe ni mjamzito. Kwa hiyo mchawi alikuwa anapigana vita, hiyo mimba ikae ndani, imejificha, imefichwa, walimloga. Dada, una watoto wangapi? Na mtoto wa kwanza na miaka mingapi? Ndio huyu hapa. Ai ai ai. Unaona? Sasa amepata kuolewa, akapata mtoto bila tatizo lolote lile, miaka 9 mtoto umri alionao mpaka sasa. Lakini amengoja apate ujauzito mwingine, anashangaa ghafla anaingia kwenye mshale, kwenye kombola la kuingia kwenye bridi yake mara mbili kwa mwe. Kumbe mchawi aliangalia katoto kameingia kapili. Baada ya maombezi akarusha kombola mle ndani, hiyo mimba ikapotea. Mtoto miezi 9, sio kwamba mama ametaka azae kwa mpango namna hii, hapana. Miaka 9. Wenda hapa kungekuwepo ndugu zake na wengine wawili kama huyo. Mchawi umefunga uzao wa kutaka azae kwenye familia. Lakini Mungu ni mwema, baada ya kuja hapa ameombewa sasa tayari wa miaka 9 amempata wa kumfuata. Haleluya. Sasa dada anasema baada ya maombezi damu ikakata, ujauzito ukapatikana tena, maisha yakasonga mbele, miezi 9 kakuwa mtoto tumboni, akazaliwa. Ndio huyu hapa. Una mashemererwa hagamani sheka unutire na kaganya turi. Kumbe na sheka dada. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikuwa nina mdogo wangu, Bwana asifiwe sana. Yeye kama angefurahi, ukitaka acheka naanza kulia. Yaani ile amefurahi sana. Yaani sio sana wala kwenda mbali. Kuonesha furaha yake anaanza kulia. Sasa unamwambia usicheke basi, acha basi, ni furaha. Analia. Sasa dada, tunataka afurahi alie au acheke? Hebu makofi sasa kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Niambie. Mtoto anaendelea vizuri? Ehe. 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 Mwachileba. Unaona tulichokuwa tunajifunza. Kwa Ibilisi alipata habari kwamba wanakwenda kumwaibisha, wanabeba shukrani zao, sadaka zao, kutoa ushuhuda kwenye madhabahu hii, akazuia pikipiki ikapata tatizo, ikapata kuharibika. Bado pia akarusha mshale kwa mtoto, bila shaka ni anaoma na nini, yani ikiwezekana wairishe wasije. Lakini mwanamume ameenda gereji, hajarudi kwamba atawakuta, hajarudi. Lakini wao akasema sisi tunatangulia, tunakuja mbele.
Hivi ndivyo ilivyo. Ibilisi pia akijua kwamba anakwenda kushukuru, anaweza akakamata milango ya mafanikio, anazuia riziki. Ningepeleka mbuzi, ningepeleka ng'ombe, labda nipeleke gari, labda nipeleke 20,000. Yaani anakuzuia kuna kula na bana uchumi wenu, ili mradi kwamba malengo yenu yasifanye nini, yasitimie. Lakini ukishapata hicho ulichokipata, simama mwaibishe nani? Mwaibishe shetani. Mungu anachokitaka yeye ni shukrani yako, ni sadaka yako ibeba shukrani. Lakini kitu kikubwa ni kwamba umesimama na kumwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya mtu aliyo nayo ameipata kwa hiari inakubalika mbele za nani? Ndicho kiasi alichokipata. Unaona? Kwa hiyo Ibilisi anaweza akakufunga usisimame kusudia, usisimame kuongea ambacho wewe simama na hicho ulicho na. Wapo watu wengi Mungu amebariki, lakini wanawaza nipeke nini? Ngoja nisubiri kesho, kesho ndio kesho, kesho ndio kesho. Yaani hata ufanyeje utajikuta kiasi unachotaka kiwe kikamilike kikubwa sana, kinakuwa kile kile chenye kile chenyewe. Taenda na mjomba, tena na shangazi na bibi, tena nitaalika na umati wa watu. Ukienda kualika nasema zuia, wanawazuiaga. Dada hapo ukimuuliza anaweza kukuta amealika watu wengi, lakini kama mume amezuiliwa, sembuse jirani, si ni zaidi jirani? Kwa hiyo sasa wewe chomoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto amesema anaitwa nani? Anaitwa Ivan. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana miezi mingapi sasa hivi? Amekuja kusimama kumshukuru Mungu, mtoto wake ni mzima, ana miezi 4. Haleluya kanisa. Kuna maneno mawili nataka nifundishe. Haleluya. Sikiliza wewe uliye mtandaoni. Sikiliza wewe mchungaji. Sikiliza wewe askofu. Hawa ni watu ambao wamekosa uzao. Miaka 6, miaka mingapi mkubwa? Miaka 9 amezuiliwa. Nataka niulize swali. Kwa nini wachawi, kwa nini nguvu za kuzimu, nguvu za giza wanazuia uzao? Wanachokipinga ni nini? Mungu alisema zaeni mkaongezeke. Mungu aliruhusu uzao. Sasa wao wanasimama kupinga tamko la nani? Aya, uzao kama sio baraka, kama sio mpango wa Mungu, kwa nini wachawi washughulike kuzuia? Wamama wengi wamekosa uzao, wamekuwa tasa, wamefungwa vifungo vya giza. Alafu inakuweje mimi tena mchungaji na mimi nisimame niruhusu uzazi wa mpango, niruhusu wanawake kukata vizazi, niruhusu kwamba hakuna uzao, msizae? Kuna kitu bado hujakamilika. Naongea na mtu, yaani na maana unausapoti ulimwengu wa giza. Haleluya kanisa, unausapoti ulimwengu wa. Hebu nikupe ushuhuda wangu, nitaka kushuhudia kwa dada waliotoka kwanza, lakini baadaye ndio nguvu za giza zikainuka hapo kwa dada alitoa sadaka yake hapa, nikasahau. Mimi nilikuwa nina maamuzi ya kwamba hapo sijaokoka, sijawa mtumishi wa Mungu, nilikuwa mshirika tu wa kawaida. Nilikuwa na maamuzi ya kwamba nizae watoto wangapi? Wawili. Lengo na dhumuni natafuta utajiri, nipate wawili niwe tajiri. Haleluya. Sasa mtoto wangu wa kwanza alipofika miaka 6, sasa tukapishana mimi na mke wangu. Mke wangu nikamwambia hatupasi kuzaa mtoto mwingine haraka sana, tumwache hata kama ni miaka 10, maana tumebakiza mtoto mmoja ndio namtaka mimi. Mke wangu akasema mimi sio mmoja. Sasa akanipita mlango wa nyuma bwana, akanitegeshea, nikajikuta sasa nimemtisha mimi. Ameingia kwenye siku zake, mimi sija, akanificha. Hiyo sasa nikakuta goli imeingia. Nikamwambia mke wangu, umefanya nini? Umemsababishia nafunga goli bila kuniambia, ulitakiwa niambie mapema. Ikawa ni vita, mbona mke wangu mpaka alienda kwao? Ikawa ni kesi, nikasema huyu mtoto peleka kwenu. Yaani ni wa kwangu sawa, lakini ninachosema nilisema wawili, wa pili bado. Ambao ni majirani wa jambo. Haleluya kanisa. Sasa baadaye nikaokoka, nikajifunza, nikaelewa. Nilivyoelewa nikakuta kumbe mke wangu nilimtuhumu bure. Yeye yupo kwenye mstari, yupo kwenye mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo bila shaka ambacho kingetokea huko mbeleni, ningemshawishi mke wangu nenda kuondoa kizazi. Unafanya kinyume na mapenzi ya nani? Kinyume na mapenzi ya nani? Haleluya kanisa. Sasa Baadaye Mungu akaja kuniita nikaingia kwenye uchungaji. Nina swali la kuuliza wewe mchungaji, mshirika. Kama ningekuwa mimi ndio nimengefunga uzao, nimeharibu utaratibu na mfumo wa Mungu, leo ningekuwa naombea watu wanafunguliwa? Nauliza, ningekuwa ni mchungaji naombea watu wanafunguliwa? Lakini nilivyoelewa nikaruhusu, nikasema kama Mungu aishi. Haleluya. Leo mimi nina watoto wangapi? 6. Watoto wangapi? 6. Na ninasema Mungu kama upendavyo, ukinipa na wa 7 nampokea. Ukinipa na wa 8 nafanya nini? Na wa 9 nafanya nini? Na wa 10 nafanya nini? Kama Mungu apenda. Sasa hao wanapenda, shetani anazuia. Wewe na mimi niungane na shetani, na wewe unaungana na wachawi. Freemason inatafuta watoto. Haleluya. Wanatafuta watoto wawaue, wawanyonge, watoe kafara, alafu na wewe unahusika na mke wako kwamba tutoe mimba, tuharibu uzao, tusizae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu dada huyu nimuulize, miaka 9 mtoto hajaongeza mwingine, na mbona umri wa mtoto ulivyo mpaka sasa? Mtoto ana miaka mingapi? Mtoto wako ana miaka mingapi? Ana miaka 9. Muulize, unaweza ukakuta dada huyu na mume wake miaka 9 hapa mchawi amewasaidia, ameuzuia uzao. Muulize wana gari? Huyu mtoto anasomea wapi? Kwenye shule za private za zamani. Miaka 9 muulize, ana account bank, ana mamilioni miaka 9 kama amekusanya. Miaka 9 muulize, kitanda nacholalia na cha kwangu vinatofautiana, na cha kwako wewe mwenye watoto 6 5 vinatofautiana. Miaka 9 unaweza kukuta bado wako kwenye urithi wa baba yao. Nyumba ni ile ile, shamba lile lile, hawajaongeza kiwanja kingine. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo utakuta maendeleo hayazuiliwi na uzao, ni uongo. Ukizaa watoto wengi huwezi kujenga, ukizaa watoto wengi huwezi kupata gari, ukizaa watoto wengi huwezi kuwapeleka shule, ukizaa watoto wengi ni uongo. Haleluya. Anayewapeleka watoto shule ni nani? Watoto ni baraka. Haleluya. Mungu aliyesema acha asema hivi, ampataye mke amepata jambo je? Kwa hiyo ukipata mke si ni baraka? Mke asiyezaa ni baraka. Kwa hiyo kama ni mke amepangiwa uzao, ina maana kuna baraka zinazoambatana na wale watoto. Haleluya. Nakataa hilo tamko. Naongea na mtu hapa. Nakataa, ila mimi ambacho nakubaliana nacho, akimruhusu mtoto akazaliwa akafika miaka 6, 5, baadaye aseme nazaa mtoto mwingine, lakini kwamba nafunga uzao, nina watoto wawili na watoto watatu, nimekomea hapo, ushindi unakulegea. Hakuna elimu hiyo kwenye maandiko. Wanajenga hoja ambayo si yenyewe. Mungu alisema moja tu neno, zaeni mkaongeze. Sasa mimi ndio nitakayeongeza ulimwengu. Hajasema wewe ndio ongeze ulimwengu, lakini usizuie uzao. Na huyu atazaa na huyu atazaa. Mimi napozaa na watoto 6, simaanishi kwamba nitajaza ulimwengu, ila usizuie mpango wa nani? Nasema na mtu hapa, usizuie mpango wa nani? Mtoto mwingine atakuwa nesi, mtoto mwingine atakuwa fundi gereji, mtoto mwingine atakuwa ni mkulima, mtoto mwingine atakuwa mfanyabiashara. Huyu Kaini ni mfanyabiashara mfugaji, huyu Mkaini ni mkulima, huyu sasa Kaini mwingine ana biashara hii. Yaani Mungu anapokupa uzao ana sababu zake. Haleluya, haleluya. Usisubutu kufanya jambo la namna. Mimi huyu nani navyo nione, nina watoto 6, wala mke wangu atumii uzazi wa mpango. Atumii. Mtoto wa kwanza nilimwambia atumie uzazi wa mpango, atumie uzazi wa mpango. Ilipofika muda yali kati ya imagine, ndio tukapata mtoto wa pili. Mtoto wa pili. Sasa baada ya kupata ufunuo mzuri, nasimama na muomba nani? Mungu. Saizi mtoto niliye naye ana miaka 3. Awala hakuna cha uzazi wa mpango, hakuna cha njiti, hakuna cha sindano, hakuna cha tafuna nini, ni kwa jina la nani? Ni kwa jina la nani? Mungu alituhesabia. Dada amesema kila alipokuwa anaingia kwenye siku zake, akiingia kwenye siku zake achana naye, msubiri atoke. Sasa mnaendelea kulea huyu. Tayari ni uzazi wa mpango Mungu amepangilia, ametupa taratibu, sikutane naye, mwache kwanza. Haleluya kanisa. Tayari hivyo ni vidongo umemeza, wala usisumbuke kumeza vidonge.
Achana naye, mwache, pishana naye. Mwisho namaliza nikikwambia jambo hili. Kama ingekuwa wewe ni wa Agano la Kale, basi maneno ya Mungu angekushinda. Agano la Kale, mwanamke nisikilize, alipokuwa anaingia kwenye siku zake, alikuwa haruhusiwi kupanda madhabahu, alikuwa haruhusiwi kukutana na mume wake, alikuwa haruhusiwi kutumika popote pale, anatengwa. Sasa leo wamekuruhusu, anakupikia chakula, anafua nguo, anaweza kahudumu madhabahuni, unashindwa sheria hiyo ndogo. Kwa hiyo Mungu tayari alishatupa majira yake kwamba hapo ukiona ameingia kwenye siku zake, achana naye kwa na mwache kabisa, mwache na mwanamke naye apumue. Naongea na mtu hapa? Na wewe mwache mwanaume apumue kwanza, apate uhuru, arudishe nguvu, arudishe uwezo ndani ya siku hizo 15, siku 4, siku 7, siku ngapi, achana naye aende akalime, akaoshe vyombo, arelax kwanza, apate uhuru. Haleluya kanisa. Sasa mwisho wa mwisho unakwenda kujiuguza madonda, mwisho wa mwisho unaleta kansa, mwisho wa mwisho mpaka unashindwa, unazofika, unakonda, unaugua madonda ya tumbo, unaugua magonjwa ambayo si yenyewe. Huo mpango ni wa shetani, ni wa kuzimu. Na kataa, nasimama kwa jina la Yesu. Anayepinga apinge mwenyewe, lakini mimi nasimamia neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Nasimamia neno la nani? La Mungu. Pesa iko pale pale, baraka za Mungu ziko pale pale, labda kwa wewe ni mvivu. Sasa miaka 9 mama, una gari, una viwanja, una rasilimali, una akaunti benki, viko wapi sasa? Kwa hiyo sifikiri kukosa mtoto basi tunamtakisha gari, atupe gari. Haya, miaka 9 huyu anasomea shule gani? Za serikali za nini? Nasomea za serikali za elimu bure. Kwa hiyo mama, ina maana hela ya miaka 9 umeificha. Hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nasema sina mwenye watoto 6, na wewe anasema sina wakati hana mtoto. Hao nao waliosimama hapo miaka 3, muulize yeye na mume wake miaka 3. Ajabu, unaweza kukuta hata baiskeli hawana. Hata nyumba za kupanga hana. Miaka 3 mlikuwa mnafanya nini? Anayeachilia baraka ni nani? Ni Mungu. Haleluya kanisa. Ila mimi sisemi kwamba uzae watoto wafuatishe fuatishe miaka miwili mitatu kama masungura, hapana. Mungu alishakupa majira mwanamke na mwanamume, tunayajua ishara hizo, indicate hizo. Kisha iona, mwache mwanamke apate uhuru kwa, yani hiyo ni zaidi ya vidonge toka kwa sababu tu kulia tu. Tamaa hizo zinakupeleka mpaka nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na tamaa, jizuie. Jenga chumba ya pili, suka kitanda, lala chini, yeye alale juu, au mke asuke au mume asuke, kati yenu wawili. Mtoto akuwa afikishe miaka 9, afikishe miezi 7, yani mnapanga uzao namna. Lakini habari ya vidonge, endelea kumuuliza Mungu. Habari ya sindano, endelea kumuuliza Mungu. Tumepewa muda tukingalipo, endelea kumuuliza nani? Endelea kumuuliza Mungu. Ndio maana Mungu ameweka haya majira. Ana mtoto miaka 9 anaingia kwenye siku zake, na hizo siku zinaashiria kwamba indicate kwamba ukikutana naye unaweza kupata ujauzito. Sasa hapo tumeshaambiwa tena la ajabu, Mungu alivyo ajabu, Mungu asante, akatengeneza alama nyekundu, kitambaa chekundu, hatari. Hatari, hatari ya jamani, hatari, hatari. Tukino uzigia no kwa hatari, hatari. Haleluya kanisa. Alama nyekundu usiguse, ni nyekundu jameni, masuka nyekundu, godoro nyekundu, nguo nyekundu, yani usiguse, ni nyekundu. Nozigira kisimu. Kwa tamu tamu ngamio ni hatari nyekundu. Ilirayo. Sasa mpaka unakwenda kumeza vidonge. Mungu aseme na wewe. Mungu awabariki. Bibi nichoko nogamba. Nanga nobagambira utamamire bidonge babanze kumira. Imwereze bibi atugambire. Mukabani mumire inyo.